Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumamosi, tumekutana ndani ya Gala Vibe. Tupige story kidogo na vitu vinavyo happen kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? I hope we have a lot of things ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi. Mwanadada Yammi kaachia EP yake ya After All. Of course ni moja kati ya EP ambayo inafanya vizuri sana, lakini jana kipindi ana launch EP yake kuna vingi sana alizungumza na waandishi wa habari. Moja kati ya kitu ambacho alizungumza na kilinisikitisha sana mimi ni juu ya Dogo Pateni. I don't think kama Dogo Pateni tayari ameshafika level ya kusema kwamba mimi siwezi kutoa ngoma kwa sababu nimefunikwa, and sidhani kama amefikia level hii. So moja kati ya kitu ambacho Yammi alizungumza siku jana ni kuhusiana na Pateni, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi Pateni bado hajajibu na ngoma tayari imetoka ambayo after Pateni alimuita pia Dogo Sajenti wakafanya, na ngoma ni nzuri na inafanya vizuri, si ndio? So kitu ambacho kinanifanya nijiulize maswali mengi ni kweli Dogo Pateni kaishafika ile level, so kwamba ni mdogo, yes ni mkubwa na ana kipaji kikubwa, lakini najiuliza hivi kwa nini hasemi kwamba si nimeshindwa kutoa ngoma ama nimezuiliwa kutoa ngoma kwa sababu ndani ya ngoma utakuwa umenishinda, umenipita. Wasanii wangapi wanatoa ngoma na tunaona wanafanya vizuri na wanakuwa ni wasanii wakubwa, lakini wanakuwa wamezidiwa ndani ya ngoma ile, lakini wanakubali kushirikishwa. Kama kweli Pateni amefanya hivyo, anakosea kwa sababu anazidi kujiongea, anafanya watu waanze kumfikiria tofauti. Na kawaida ya sisi Watanzania bwana, Watanzania tuna tabia moja, tunaweza tukawa mashabiki zako kwa kukuonea huruma. Does that mean kwamba Pateni hajui kuimba? Hapana, lakini Watanzania tuna kitu, I think sasa hivi tunaanza kuishi maisha yale kama ya watu wa mambele. Unajua bwana, nchi kama Korea, wewe ukiwa ni msanii mkubwa na ukafanya kitu cha ajabu ukiwa mwigizaji, tunawafahamu wa Korea katika upande wa kuigiza ndio wako vizuri, ukiwa unafanya vitu vya ajabu ama vitu vya kumisbehavior, unapoteza mashabiki. So ni kitu ambacho pia nataka niwashauri wasanii ambao wanachipukia sasa hivi. I think ndio wasanii ambao watakuja kukutana na vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinapatikana huko international, kwamba ukifanya misbehavior tu unapoteza mashabiki. That is the thing ambayo inatokea sasa hivi kwa Pateni. Pateni kidogo is like anaanza kupoteza watu na watu wanaanza kuamini kwamba Sajenti hakuwa mbaya katika ile situation. So cha kumshauri mdogo wangu ajitahidi kuwa na nidhamu. Sijasema kwamba ana nidhamu, yani ajitahidi kujua kitu gani anaongea. Huenda hakuongea kwa ubaya, lakini ile situation ya mpaka Yammi kufika kuongea kwa waandishi wa habari kwamba alikuwa ameshafanya kila kitu but akashindwa kufanya naye ama kuachia ngoma ama kushuti naye kwa sababu ya Pateni alimzingua. It's bad things kwa kweli. Kwa hiyo cha kumshauri na kuwashauri wasanii wote, emu wawe wanaangalia kitu ambacho wanataka kufanya kwanza, wanataka kuongea kwanza, au kama mtu kakuita kwenye nyimbo yake mpaka anagharamika vitu vyote, na tunafahamu sasa hivi Yammi amekuwa ni msanii independent, msanii wa kujitegemea. Ana vitu vingi ambavyo anakuwa anatumia pesa yake mwenyewe binafsi kufanya ama kukuza muziki wake. So inabidi ujue kama utafanya au hautofanya before, kabla ya kumdisappoint mtu kama vile. Of course nimesikiza ngoma walioachia na Dogo Sergeant, ni moja kati ya ngoma nzuri and I think itakuwa ni moja kati ya hit katika EP yake. Lakini pia nikizungumzia EP ya Yammi, ni moja kati ya EP nzuri. Naanza kumuona sasa Yammi kwamba ni mtu ambaye anaweza akajitegemea na akafanya vizuri. Yes, hicho ndo kitu ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi. Yaani msanii tu hutakiwi kukata tamaa, sio msanii tu, mtu yoyote hutakiwi kukata tamaa from nowhere. Unaona Yammi alikuwa amekata tamaa, lakini na imani watu walioko nyuma yake wako vizuri zaidi. That's why ameweza kupambana na ameachia EP. EP na nyimbo zote nzuri na zinafanya vizuri sasa hivi. Ukipita TikTok ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi. I think hata watu waliokuwa wakimanage before hawategemei kuona kitu ambacho sasa hivi bibia Yammi anakifanya. So shout out kwako Yammi, let's push it. Ni EP nzuri inafanya vizuri After All, inapatikana kwenye all digitals. So inafanya vizuri. Lakini tukiachana na kitu hicho, kuna kitu kingine ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na mzee mzima Diamond Platnumz. Diamond bwana.
Anaendelea kuiwakilisha nchi yetu vizuri zaidi. Baada ya msanii kutokea nchini Marekani kumzungumzia katika moja kati ya interview kubwa sana ambazo hufanyika international. I think pia Diamond aliwahi kufanya. So anamzungumzia Ciara. Ciara amemzungumzia vizuri sana Diamond Platnumz na kuwa proud na kufanya ngoma na Diamond. Hii inaonyesha kabisa kwamba muziki wetu unaendelea kukua na sisi tunazidi kukua katika international, kukua vizuri international. So ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani kwa muda mrefu kuona sisi watu wengine wanafurahi ama wanajivunia kufanya muziki na wasanii wa ndani. Before ilikuwa ni wasanii wa Tanzania wakifanya muziki na wasanii wa nje ndio anaonekana kama kafanya collab kubwa ama kapiga hatua. But sasa hivi watu wanajivunia sisi kufanya ngoma. Hii ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. By the way, tunaona the way Diamond anazidi kutuwakilisha vyema. Na kama tunavyomjua kizungu, katika ngoma zote ambazo amewahi kushirikishwa au kumshirikisha msanii yoyote kutokea international lazima aimbe Kiswahili. Kwa hiyo kuna upande fulani hivi anazidi kututangaza Tanzania kwamba tupo kwenye hii dunia. Yes, so ni moja kati ya kitu kizuri sana. Hiyo ni moja pia kitu ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Nikifikazia hapo kwa Diamond pia, I think tulikuwa tunasubiri Rayvanny azungumze baada ya lile sakata la Mbosso pamoja na Diamond Platnumz na Baba Levo. But kitu kizuri ambacho nimekiona kwa Rayvanny ni vile kuzungumza kwamba yeye anawaza tu positive. Yani hajataka kuchukua ugomvi na amesawazisha kabisa. Kwa upande wangu mimi naona amesawazisha, na hivyo ndivyo msanii unatakiwa kuwa. Nakumbuka DJ LB alisema kwamba kuwa mkubwa kwenye industry does not mean kwamba unafanya tu makubwa, lakini tunaangalia pia kiu yako ikoje. Uko machua kichwani, unajua kusolve ugomvi. Hivyo ndo vitu ambavyo vinatakiwa. The way amefanya Rayvanny amebalance, naweza nikasema hivyo. Hajataka kukaa upande wa Diamond, hajataka kukaa upande wa Mbosso, lakini pia ameonyesha positive way, na yeye anachokiangalia ni kazi na wale ni mabraza wake, akiwa anazungumza na moja kati ya media hapa nchini Tanzania. So ni kitu kizuri sana kwake. Leo sina mengi sana ya ziada. By the way, mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Galaxi Media, tukutane baadaye.